Aliyonifanyia Mungu mengi mengi, hata siwezi kuyahesabu kwa idadi, na mengine unabaki kumshangaa tu Mungu kwamba hata hili amenitendea. Lakini kubwa sana ni kwamba katika mfumo wa maisha tuliyoishi ya vijijini, kwenye hali ngumu ya maisha, huko huko Mungu alitupa nafasi ya kuweza na sisi kujiunga na Watanzania wengine kusoma katika mazingira hayo hayo ya vijijini, na baadaye kuendelea kwenye vyuo na hatimaye kutoa mchango kwenye taifa. Kwa hiyo aliyonitendea Mungu nikitaka kuyahesabu siwezi kuyamaliza. Ninazo shuhuda nyingi namna nilivyosoma, si kutokana na familia yenye uwezo. Na wakati ule sisi tunasoma unakuta shule nzima wote hamna viatu na hakuna anayemshangaa. Na hata kiatu cha kwanza kukivaa mimi nakumbuka nilikivaa nikiwa darasa la 5. Na lakini Mungu akatupa amani, akatupa furaha katikati ya hali hizo. Na hata kufikia leo tunamshukuru Mungu kwamba bado ameendelea kuwa Mungu kwetu. Na ninachoweza kuambia watu na hasa wanaotazama ni kwamba Mungu huwezi kumkadiria anataka kufanya nini kwenye maisha yako. Yeye mwenyewe humpa mtu kila anachoona kinafaa kwake, na wakati mwingine kumnyima mtu kile ambacho anaona pengine hakimfai. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu katika hali yoyote na tutaendelea kumtumikia kwa uaminifu katika nafasi zote tutakazopewa, kwa sababu nafasi hizo ni za Mungu, ni za watu, na Mungu mwenyewe amezileta kwetu ili tuweze kuzitendea haki. Naam.
Pengine kipindi hata kabla hujafikia hatua hii ambayo sasa hivi uko nayo, wakati unasoma hapo, unafikiri ni tukio gani ambalo unaona kabisa hapa Mungu alihusika kwa kiwango kikubwa?
Oh, nakumbuka wakati nasoma form 4. Huwa natoa ushuhuda huo sana. Mwaka nasoma form 4 tuliondolewa shuleni wale ambao tulikuwa tunadaiwa ada. Tukaenda kijijini. Bahati mbaya nilivyofika ada ikawa ngumu kuipata. Ilivyokuja kupatikana mitihani ilikuwa imeshaanza ya form 4. Nakumbuka nikaipata ada, wameshafanya baadhi ya mitihani. Nikarudi, nakumbuka siku ile ulikuwepo mtihani mmoja wa Kiswahili mchana. Kwa hiyo nikaingia. Na wanafunzi wenzangu walikuwa wananishangaa. Kwani unakuja wakati masomo zaidi ya 6 yameshapita, wewe unakuja kufanya nini? Lakini nikaingia kufanya ule mtihani, sikujua Mungu amekusudia nini. Cha ajabu siku ilivyofika, siku ile ile nilivyofika, ule mtihani wote ukafutwa, tukaanza upya wote. Kwa hiyo ukawa muujiza mkubwa kwetu wote, na mimi nilimtukuza Mungu sana. Na kama nilivyosema ni mengi, lakini hilo tu peke yake kwa sababu umezungumza wakati nasoma, hilo nalikumbuka na naendelea kumshukuru Mungu. Naam. Moja ya jambo ambalo sio tu kwa vijana, kwa mtu yoyote, ukitaka ufanikiwe, la kwanza kwa kila jambo lako Mungu ndo awe kiongozi wako. La pili, jifunze kwa watu wengine. Mungu atakupa marafiki wema tu watakao kusaidia. Na tunaweza tukawa na sababu nyingi za kuacha kuhudhuria kwenye ibada kwa sababu tuna kazi nyingi, lakini utashangaa lile jambo lenye umuhimu kwako lazima litapata muda wako. Ukimwona mtu analeta excuse kwamba kwa sababu na majukumu mengi ndio maana siendi kumwabudu Mungu, ni sababu tu ya kawaida. Lakini jambo lolote lenye umuhimu kwako kwa vyovyote vile litapata nafasi kwako. Kama kumwabudu Mungu ni muhimu kwako, utatafuta nafasi, utaenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wenzangu, tukumbuke tunapofanya kazi, tutenge muda wa kwenda kumshukuru Mungu kwa kumwabudu, kwa sababu inampendeza sana anapoabudiwa na kushukuriwa na wanadamu.
Asante sana.
Mungu ni pendo, anapenda watu, na mimi ananipenda na wewe anakupenda.